Kufundisha, kuongoza, kuelekeza, uwezo wa kufanya jambo lolote tutatoa kwa ajili yako. Na wakati huu tena tunakuja mbele zako asubuhi ya leo, siku hii njema ya 24 katika mwezi wetu wa Januari mwaka 2021. Tunatarajia kupokea kutoka kwako, lakini kabla hatujapokea tunaleta dua, tunaleta sala zetu na maombi yetu ya kufikie kwenye kiti chako cha enzi. Yoyote ambaye anatusikiliza mahali popote kupitia Mvua za Baraka, mfanye kama yuko pamoja na sisi mahali hapa, akapokee kwa utimilifu kile ambacho Bwana tunapokea kwa jina la Yesu. Akabarikiwe kama utakavyotubariki, akaponywe kama utakavyotuponya, akaokolewe kama utakavyookolewa, akakombolewe kama utakavyokombolewa. Kila mmoja Bwana akapokee sawa sawa na matoleo yako kwa jina la Yesu. Kwa jina la Mtakatifu Yesu tumeomba. Bwana asifiwe. Naomba ukae. Napenda kuwakaribisha kwenye ujumbe wetu wa kwanza, kama ambavyo leo tutakuwa na jumbe mbili. Niwakaribishe pia wale wafuatiliaji wa Mvua za Baraka kutoka kila mahali. Bado tupo kwenye mwezi wa kwanza na leo ni siku ya 24, mwezi ambao tunawekeza sana kwenye maombi, tunawekeza sana kwenye matoleo yetu ya sadaka kama mbegu mbele za Bwana, mwezi ambao tunawekeza katika mipango na mikakati yetu, mwezi ambao tunatarajia kuweka kila kitu sawa kabla ya kuchukua kasi yetu katika miezi ambayo inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya Jumapili ya leo tutakuwa tena Jumapili ya mwisho kabisa ambayo itakuwa ni Jumapili ya tarehe 31 ambayo itakuwa Jumapili ijayo. Baada ya hapo tutakuwa tunaanza siku ya kwanza ya mwezi wa pili ambayo naamini kasi yetu itakuwa si ya kawaida. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ujumbe ambao tunataka kuanza nao ni ujumbe ambao imempendeza Roho tuzungumze juu ya maombi ya kutoka katika dhiki. Maombi ya kutoka katika dhiki. Sio kila maombi ambayo mtu anaweza kuwa anaomba yanaweza kumuondoa kwenye dhiki zake zote, wala sio kila maombi ambayo mtu anaweza kuomba yanaweza kumuondoa kwenye magonjwa yake yote, wala sio maombi ambayo mtu anaomba yanaweza kumpatia baraka kubwa. Lakini yapo maombi ambayo mtu anaweza kuomba na yakamuondoa kwenye shida zake zote, yakamuondoa kwenye dhiki zake zote, kwenye matatizo yake yote. Yako maombi ambayo mtu anaweza kuomba yanaweza kumuondoa kwenye magonjwa yote, hata kama magonjwa ni makubwa kiasi gani, hata kama hayo magonjwa anaogopa hata kuwaambia watu, lakini kuna aina ya maombi ambayo mtu ataomba na atatoka kwenye hayo magonjwa yote. Yako maombi ambayo mtu anaweza kuomba yatakayoweza kumuondoa katika umaskini kabisa na akatoka kabisa kwenye umaskini complete na akaingia kwenye baraka ambayo katika hali ya kawaida kama angetegemea tu mipango, angetegemea tu elimu, angetegemea tu watu waliomzunguka, asingeweza kufikia. Lakini kuna aina maalum ya maombi ambayo mtu ataomba, na baada ya kuomba maombi ya namna hiyo ndipo mtu anapoweza kutoka katika hizo shida. Lakini pia tuna wakati mwingine tunakabiliana na vitu vizito, sio tu tunakabiliana na dhiki mbalimbali, tunakabiliana pia na vitisho vya mauti, vitisho mbalimbali ambavyo vipo katika ulimwengu tunakabiliana navyo. Na hata katika vitisho vya namna hiyo, hata kama umeingia katika mikono ya watu waovu, kuna aina ya maombi ambayo unaweza ukaomba. Nataka nikwambie mpendwa, utatoka kwa jina la Yesu Kristo. Nasema utatoka kwa jina la Yesu. Nataka nisome kitabu cha Injili ya Luka. Kitabu cha Injili ya Luka, tutasoma mstari wa sura ya 22 na mstari mzuri wa 44. Injili ya Luka sura ya 22 na mstari wa 44. Alafu baadaye nitasoma kitabu cha Waebrania Sura ile ya 5 mstari wa 7. Lakini naanza kusoma Injili ya Luka sura ya 22 mstari wa 44. Biblia inasema, sikiliza hiyo. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki. Nataka nikwambie, sio maombi yoyote yanaombwa wakati wowote. Biblia inasema wakati huu Yesu alikuwa katika dhiki. Na sio siku zote tupo katika dhiki. Lakini inawezekana wakati wote ukawa unapitia maisha ya dhiki. Inawezekana. Pengine ulipozaliwa hukujua dhiki ni nini, mateso ni nini, shida ni nini. Lakini ulipoanza kuwa mtu mzima ukaanza kukutana na dhiki. Na Biblia inasema kuna wakati ambapo Yesu alikutana na dhiki, shida. Na Biblia inasema kwa vile, yani hayo maombi hakuyaomba wakati wowote. Nataka ujue, mwambie jirani yako sio maombi ya wakati wowote. Mwambie mwingine sio maombi ya wakati wowote. Ni maombi ya kwa vile. Kwa vile unapitia umri ambao ni wa kuolewa lakini hujaolewa, ndio unaomba maombi ya namna hiyo. Umesikia? Kwa vile unapitia, msichana ambaye hajafikia umri wa kuolewa hawezi kuomba maombi ya namna hiyo. Mvulana ambaye hajafikia umri wa kuoa hawezi kuomba maombi ya namna hiyo. Lakini anasema kwa vile alivyokuwa anapitia, yani amekutana nayo, ndio maombi hayo yakazaliwa. Mwambie jirani yako, unapaswa kuzaa maombi kutokana na hali ulionayo. Unapaswa kuzaa maombi kutokana na hali ulionayo. Sema amina. Sema amina. Unajua kama una hali njema, unazaa maombi ambayo yanaambatana na hali ya kujibosi bosi na kujionaona na kujiangalia angalia kwenye kioo kwamba siku hizi napendeza kuliko zamani. Siku hizi nimekuwa mzuri, hata manundunundu yameondoka. Kwa sababu una hali nzuri. Lakini kama ukijiangalia kwenye kioo, macho yameanza kukaribia kwenye kisogo, kwa jinsi ulivyokonda, huwezi kuomba maombi ya kujibosti bosti. Lazima itazaa maombi ya aina fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kama mwenye nyumba akasimama mlangoni, alafu umegongewa na umeona shati ya mwenye nyumba na kodi huna, inazaa maombi pale pale unapotoka chumbani. Baba, katika jina la Yesu nipe cha kusema, huku unatetemeka. Umeelewa? Mwambie jirani yako, hali yako izae maombi kwa jina la Yesu. Situation yoyote ambayo unapitia lazima izae maombi, na usiwe mtu ambaye uelewi. Yani upo katika dhiki, maombi yako yale yale; upo katika raha, maombi yako yale yale; upo katika shida, maombi yako yale yale; upo katika adha. Wapendwa, haiendi hivyo. Hapa tunasoma habari za Yesu, sema amina. Mwambie jirani yako haiendi hivyo. Mwambie nakataa, haiendi hivyo. Maombi yako hayapaswi kulingana na maombi yangu. Nina dhiki zangu, nina mateso yangu, nina shida zangu, nina mahitaji yangu. Hali kadhalika na wewe una dhiki zako, una shida zako, una mateso yako, una mahitaji yako, lazima yazae maombi kwa jina la Yesu. Biblia inasema na kwa vile alivyokuwa katika dhiki akafanya nini? Biblia inasema akazidi sana kuomba. Sema amina. Sema amina. Biblia inasema na kwa vile alivyokuwa katika dhiki, alivyokuwa katika shida, akasema sina mbadala, sina njia nyingine ya kutoka katika hili jambo isipokuwa maombi. Na huyo alitoka mbinguni, sio wewe. Huyo ni Yesu, amezaliwa pasipo baba, sio mimi na wewe. Maandiko anasema alipokutana na hali maalum akaomba maombi maalum. Sema amina. Na kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba. Mwambie jirani yako, uko kwenye hali gani? Upo kwenye mazingira gani? Na kwa vile alivyokuwa katika dhiki, Biblia inasema akazidi kuomba, na alipozidi kuomba, maandiko yanasema jasho iliyomtoka ilifanana na matone ya damu. Maombi ambayo mimi na wewe bado hatujaomba, maombi ambayo kanisa halijayaomba, pamoja na dhiki wanazopitia watu na manunguniko na vilio, maombi ambayo hatujawahi kuomba. Maandiko yanasema na kwa vile alipokuwa katika dhiki akazidi sana kumtafuta Mungu, akazidi Sana kuomba, na maandiko anasema aliomba akalia mpaka kwa machozi. Muulize jirani yako, mwisho lini ulipoomba na machozi? Mwisho lini ulipoomba kwa machozi? Lini mwisho? Lini? Mwaka gani? Mwezi gani? Unalia kwa sababu unatishiwa tu kwamba utaachishwa kazi, na kazi hujaachishwa. Yaani unatishiwa. Yesu alikutana na hali halisi ya mauti. Na mauti yenyewe sio ya bahati mbaya, mauti ya kuambiwa na unaijua kwamba anakwenda kukutana nayo. Ni kama vile umehukumiwa kwamba kesho unaenda kunyongwa na tayari anayesaini kunyongwa kasha saini. Sasa utaomba maombi ya namna gani hapa? Maandiko yanasema na kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba. Wapendwa, hali tulionayo ituchochee kuomba. Sema amina. Nasema hali ulionayo kuchochee kuomba. Una maumivu yasiyokoma, una hali fulani ambazo unakutana nazo zisizokoma, zikuchochee kuomba. Na maombi ya namna hii yangu hayaombwi mchana. Haya sio maombi yanaombwa mchana, haya sio maombi yanaombwa asubuhi, haya ni maombi yanaombwa usiku wa manane. Utauliza mchungaji, kwa nini usiku wa manane? Ndio, dunia hata kabla haijaanza maisha kulikuwa na giza. Kwa hiyo kama utawini usiku, mchana utakufuata wenyewe. Kama utafanikiwa usiku, mapambazuko yatakufuata wenyewe. Kama utatamalaki usiku, mchana una celebrate. Sema amina. Sema amina. Mchana ni wakati wa maombi, ndio. Mchana ni wakati wa dua, ndio. Lakini maombi ya kutoka katika dhiki, maombi ya kutoka katika shida zako, maombi ya kutoka katika mahangaiko yako, lazima upange muda wako maalum wa usiku. Ukirudi kwenye ile Injili ya Mathayo sura ile ya 26, hatutasoma, lakini ndio maombi ambayo Yesu anatuonyesha hapa katika Luka. Luka kutaja muda, lakini Mathayo anataja kwamba ilikuwa ni usiku kucha. Kuna mambo ambayo lazima uachane na kitanda. Kuna mambo ambayo lazima uachane na usingizi. Kuna mambo lazima uachane na roho ya kutokuwa serious. Umaanishe ndio huo ugonjwa utafutika. Kuna mambo ambayo yanahitaji machozi yako. Kuna mambo hayataondoka bila machozi yako kuonekana, hata kama wewe ni mwanamume. Wewe huwezi kuwa mwanamume kuliko Yesu. Yesu alikuwa mwanamume, tena mwanamume wa shoka. Biblia inasema aliomba sikupita kawaida mpaka hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka katika nchi. Angalia Waebrania sura ile ya 5 inamzungumzia yeye Yesu katika Waebrania sura ya 5 mstari wa 7. Yeye siku hizo za mwili wake alipokuwa anaishi katika mwili kama mimi na wewe. Nisikilize, ipo siku tutatoka katika mwili huu, hatutakuwa na kazi ya kutafuta kuomba kutoka katika dhiki, kwa sababu tutakuwa mahali ambapo hakuna dhiki. Ndio maana katika Ibrania nasema siku hizo za mwili wake, yaani Yesu alipokuwa anaishi katika mwili alikuwa naye anafili, alikuwa naye anafili pain, anafili maumivu. Siku hizo alipokuwa katika mwili wake, nini alichokifanya? Alimtolea yule awezaye kufanya nini? Kumwokoa na kumtoa katika mauti. Ndugu zangu, dawa haziwezi kututoa katika mauti. Magonjwa ambayo yanasumbua watu, dawa, vidonge, sindano haziwezi kututoa katika mauti. Lakini maandiko yanasema siku hizo za mwili wake alimtolea dua, maombi na machozi yeye anayeweza kumtoa katika mauti. Kuna magonjwa ambayo yanaweza kupona kwa Panadol au sindano yoyote unaijua, lakini kuna magonjwa ambayo kwa taarifa yako hayawezi kuondoka kwa hizo sindano. Zinaweza tu kutuliza maumivu yako, zinaweza kupunguza maumivu. Kuna hali ambazo mpendwa unazipitia. Kuna watu ambao wana utasa kama alivyokuwa mwanamke Hana, madaktari wasingeweza kumsaidia. Leo kuna upandikizaji wa kumsaidia mwanamke kupata watoto. Kuna watu wamejaribu mpaka kupandikiza, watoto hawajaja. Kuna hali ambayo unapitia, sio swala la kupandikiza, sio swala la kuchomwa sindano.
Ni swala la kuhitajika Mungu akutoe hapo ulipo. Na hiyo haiwezi kutokea ni mpaka umeomba hayo maombi maalum ambayo yanaweza kukufanya kutoka kwenye hali ulionayo. Biblia inasema yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yeye awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti. Jambo la kwanza, maombi. Hiyo ni stage ya kwanza. Mwambie jirani yako, hiyo ni hatua ya kwanza. Maombi kama maombi. Anakuja kwenye hatua ya pili, anasema na dua. Maombi kwa undani ya kina. Sio maombi ya kuombea chakula mpendwa. Sio maombi yanaombwa na huku TV natazama, kuna nini kimetokea? Kuna goli hapo. Sio hayo. Sio maombi ya namna hiyo. Maombi ya nani kashinda huku na huku una kasimu kako unakwenda narudi, sio hayo. Ni maombi ya kuweka kila kitu pembeni. Maombi ya kujisahau kana kwamba wewe upo. Maombi ya kama mtoto mwenye kujinyenyekeza. Biblia inasema alimtolea maombi na dua pamoja na kufanya nini? Na kulia sana. Mwambie jirani yako, mara ya mwisho lini ulilia sana? Oh, mchungaji, mimi naombaga mpaka analia. Mara ya mwisho lini ulilia sana? Kulia ni sawa, hiyo ni hatua ya kwanza. Sana lini? Kama we ni baba mpaka mkeo anaanza kuogopa, Mungu wangu, mume kafanya dhambi gani? Kumbe hujafanya dhambi, unamlingana Bwana. Kama we ni mama mpaka ukimaliza maombi mmeo anakuuliza, kwani hani kuna problem gani ambayo mimi sijui? Kwa sababu amekuona unaingia kwenye maombi ya tangu saa 9 unalia mpaka saa 12 asubuhi. Yaani mpaka mumeo hiyo siku anaamua kuchelewa kanisani, anaamua kukupikia chai, anaamua kukuwekea maji, anaamua kukupigia pasi, anaanza kuogopa labda hapa naachwa. Umeelewa? Umeelewa hayo maombi? Sema amina. Yaani watu unaokaa nao wanaanza kukaa na wewe kwa tahadhari asije akajiua. Kwa sababu haya maombi aliyoomba leo si ya kawaida, labda anataka kuaga dunia. Umeelewa? Biblia inasema akamtolea maombi, dua pamoja na kulia sana kwa machozi. Sema amina. Sema amina. Nini kilitokea? Nini kilitokea? Sikiliza Biblia inasema hapa. Nini kilitokea? Akalia sana kwa machozi, akafanya nini? Akasikilizwa. Mwambie jirani yako utasikilizwa mwaka huu. Nasema mwaka huu utasikilizwa. Waombaji mbele za Mungu wapo wengi, hauko peke yako. Umeelewa? Maombi ya watu ambao wanatafuta kazi kwenye kampuni ambao nao wanataka kazi ni ya watu wengi. Biashara ambayo unataka kuifanya wewe ikupe faida, ina watu wengi wanaifanya. Mwanamume ambaye unatarajia wewe akuoe hapa kanisani, kuna wadada wengi wanamtazama. Msichana ambaye unajikomba komba kwamba utamuoa, kuna watu wameshambuki tayari. Inahitaji maombi ya machozi ili upangue hao watu. Umeelewa hiyo? Sio hauko peke yako. Biblia inasema akasikilizwa, kwa sababu kuna ambao hawasikilizwi. Umeelewa? Maandiko yanasema akasikilizwa kwa sababu wakati huo maombi ya wengine yote Mungu hakuwa na muda ya kuyasikiliza. Alimuona mwana anavyoomba, akamuona mwana anavyoshusha dua, akamuona mwana anavolia kwa machozi. Biblia inasema mbingu zikatulia, zikasema kuna kilio si cha kawaida. Wazazi wanajua kilio cha mtoto cha kipuuzi na kilio cha kustua, wanajua. Wakisikia yule mtoto analia mpaka anafikia sehemu kama anaendesha gari anapanda kwenye mlima ile, alafu kuna ukimya fulani. Mama hata kama yuko jikoni anaacha mboga, anajua mtu hapo, mtu kashadondoka au hapo mtu kashaungua na moto. Anakurupuka kumfuata, anakuta mtoto sasa ndio anamalizia malizia kile kilio, anamkuta yuko chini ya kitanda kashajibonda, mama anakinyakua. Nisikilize, kuna maombi yanamfanya Mungu akusikilize. Nasema kuna maombi yanamfanya Mungu atazame kwenye kanisa kama hili. Wangapi wameomba asubuhi ya leo na ataona wengi wameomba lakini wakusikilizwa ni mtu fulani. Maandiko yanasema akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Sema amina. Sema amina. Mwambie jirani yako, maombi ya aina hiyo umeomba mwisho lini? Umeomba mwisho lini? Unasubiri watu wakuombee? Wanaweza kukuombea ili usiingie majaribuni, Lakini kukuombea wakalia sana kwa mahitaji yako ni wachache. Wengi watalia sana kwa ajili ya mahitaji yao, lakini wewe binafsi unaweza ukaomba kwa kulia sana na utasikilizwa, kwa sababu ni mcha Mungu. Kuna mambo ambayo yanakutaka umaanishe, na mwaka huu nisingependa shida ulionayo ubaki nayo. Mwaka huu ningependa wakina dada ninawatazamini hapa ambao mna sifa ya kuolewa, mnaolewa. Nasema mnaolewa. Naondoa macho yako hapa kanisani. Maana unaweza kusema sasa mtumishi wa Mungu, maana tunaona ya kwamba tutaolewa, lakini hao wakaka wa kanisani wengine hawajawa tayari. Lakini ninapojiona mimi najiona niko viwango fulani, sio kujiona, ingia kwenye maombi ili Mungu akukutanishe na huyo mtu kutoka kona yoyote. Na ndiye anasema kwa sababu alipokuwa katika dhiki, una hisia gani ya kuolewa? Hisia yako iko juu kiasi gani? Ile grafu iko juu kiasi gani? Acha kusikiliza maneno ya watu, jisikilize wewe mwenyewe. Hisia yako ya kuingia katika ndoa iko juu kiasi gani? Sio sana kuweka sura kwenye mitandao, sio swala kujipendekeza kwa mtu, ni swala la kuona kwamba nipo katika situation ambayo inanihitaji kuingia katika vita ya maombi. Na nakwambia kama kuna dada au kaka ambaye ataamua kuingia katika hiyo situation, maandiko yanasema kwa vile alivyokuwa katika dhiki. Nisikilize, kuna mambo ambayo unayo kwenye maisha yamekaa kwa sababu hujayaamulia kuyachukua hatua. Hayo mambo ambayo yamekaa na wewe kwa muda mrefu, usiku wake mmoja tu yanaondoka yote. Nasema yanaondoka yote. Kama utajifunga kibwebwe na kusema usiku wa wiki hii, usiku wa mwezi huu, ya kwamba lazima mabadiliko yatokee, mpendo, yatatokea kwa jina la Yesu. Nasema yatatokea kwa jina la Yesu. Maandiko haisemi juu ya mtu aliye katika hali ya kawaida. Maandiko yanasema juu ya mtu ambaye yupo katika hali ya dhiki, yupo katika hali ya dhiki ya kifedha. Sio mtu ambaye anatarajia mwisho wa mwezi nitapata mshahara. Huyu anaweza kuomba maombi ya kawaida. Ana dhiki tu ya wiki moja, wiki ijayo mshahara kashapata. Leo tarehe 24, kuna wengine tarehe 30 watapata mshahara, wengine kesho Jumatatu watapata mshahara. Huyu hawezi kuomba maombi ya mtu ambaye yupo katika dhiki mwaka mzima uliopita 2020, katika dhiki mwaka mzima 2019. Huyo lazima amaanishe, lazima ageuze mtazamo wa maombi yake. Maandiko yanasema maombi ambayo Yesu aliyaomba kwa vile alipokuwa katika dhiki yakavuta malaika, malaika akaja. Sema amina. Sema amina. Malaika wakaja kutoka mbinguni. Soma katika Luka sura ile ya 22 mstari wa 43 pale juu kidogo. Msikilize mpendwa, mwaka huu omba maombi ambayo malaika watakuja. Malaika watakuja chumbani kwako. Kama kuna mtu atasikia ujumbe huu kupitia Mvua za Baraka, hata kama utakuwa uko hospitali, aina ya maombi utakayoomba, malaika hatakosea kitanda, atakuja kwenye kitanda chako akuponye kwa jina la Yesu. Malaika hakukosea kwenye nyumba alikuwa anapaswa kwenda ya mtu anaitwa Hezekia. Walikuwepo wagonjwa wengi katika Israeli, lakini malaika akaenda katika nyumba ya mfalme Hezekia. Kuna wafalme wengi Afrika, kuna marais wengi Afrika, kuna viongozi wengi Afrika. Kama kuna kiongozi ambaye atamtafuta Mungu, malaika hatakosea, hatakwenda kwenye taifa hilo. Sema amina. Na ndio maana tunakataa watu ambao wanatutisha, na hiyo inaitwa korona ya awamu ya pili. Malaika ambaye analinda Tanzania hawezi kukosea. Tulimuita akasikia, tulimuita akaja, na hajaondoka, haondoki kwa jina la Yesu Kristo. Malaika hakukosea kwenda kwenye nyumba ya Hezekia. Malaika hakukosea kuja Tanzania. Haijalishi. Kuna mtu akanambia mchungaji na kwa kweli, anambia hamna, inakuwaje? Malaika Kosei, wanafahamu hii ni Zambia, wanafahamu hii ni Malawi, wanafahamu hii ni Msumbiji, wanafahamu hii ni Rwanda, Burundi, Kongo, zimezunguka Tanzania, Kenya, Uganda, wanazijua, lakini wamechukua hatua gani? Walikuwepo wafalme wengi katika Israeli, lakini ambaye aliponywa kwa maombi yake ni Hezekia. Biblia inasema kulikuwa na wakoma wengi katika Israeli, lakini Naamani mtu wa Shamu aliponywa. Kuna mtu hapa anakwenda kuponywa kwa jina la Yesu. Haijalishi wangapi wanaumwa ugonjwa kama wako, haijalishi wangapi wamekufa kwa ugonjwa kama wako, utainuka na utatoka kwenye huo ugonjwa kwa jina la Yesu. Wasikutishe, wasikubabaishe, wasikwambie pressure inaua, haitakuua wewe. Wasikwambie kisukari inaua, haitakuua wewe. Wasikwambie ukimwi unaua, hautakuua wewe. Wasikwambie korona inaua, haitakuua wewe. Nazungumza na mtu, nazungumza na mtu. Kama watu wanajaribu kusema ugonjwa huo unaua, hautakuua wewe. Haukumuua Hezekia, hautakuua wewe. Kile ambacho hakikuniua mimi hakitakuua na wewe. Kile ambacho kikunionea mimi hakitakuonea na wewe. Kile ambacho hakikuniweza mimi hakitakuweza na wewe. Nasema hakitakuweza. Natangaza hakitakuweza. Watu ambao wanashindana na wewe kazini kwako, kama walivyoshindana na mimi katika huduma wakashindwa, watashindwa kazini kwako kwa jina la Yesu. Watu ambao wanashindana na ndoa yako, ambao wameshindana ya Kongo wakashindwa, watashindwa kwa jina la Yesu. Kama kuna mtu namna hiyo asimame na apige kelele aseme watashindwa. Asimame apige kelele aseme watashindwa. Asimame apige kelele aseme watashindwa. Asimame apige kelele aseme watashindwa. Inua dua asubuhi ya leo na umwambie Bwana, natoka katika hii dhiki kwa jina la Yesu. Natoka katika hii shida kwa jina la Yesu. Nina hakika unatoka. Nina hakika unatoka. Nina hakika unatoka. Nina hakika unatoka. Ninayo hakika. Nasema ninayo hakika kwa jina la Yesu. Nasema ninayo hakika kwa jina la Yesu. Unatoka kwenye umasikini, hata kama umewashika wengi, hata kama umewakamata wengi, hata kama umewashika wengi, unatoka, unatoka kwa jina la Yesu, unatoka. Kuna mwanamume hapa anatoka kwenye umasikini, kuna mama anatoka kwenye shida zake, kuna binti anatoka kwenye dhiki zake, kuna mtu anatoka hapa. Mwambie Bwana, natoka. Nataka kusikia watu wamemaanisha kwa machozi yao, kwa machozi yao watasikilizwa siku ya leo, watasikilizwa siku ya leo, kwa vile alipokuwa katika dhiki, kwa vile alipokuwa katika shida, kwa vile alipokuwa katika adha, akazidi sana kuomba, akazidi sana kuomba. Maandiko yanasema akasikilizwa, Biblia inasema akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Utasikilizwa, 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 utasikilizwa. Huo ugonjwa lazima uporomoke, huo udhaifu lazima uporomoke, hiyo shida lazima iporomoke, hiyo adha lazima iporomoke, hayo mateso lazima yaporomoke. Nasema lazima, nasema lazima, nasema lazima. Hizo dhiki, hayo mateso, hizo shida, maanisha asubuhi ya leo, maanisha asubuhi ya leo, usiwe dhaifu tena kati ya watu hodari, usiwe maskini tena kati ya matajiri, usiwe na shida tena kati ya wasio na shida. Wako watu ambao wamepata upenyo, sio kwamba wana sifa kubwa kuliko ulionayo, sio kwamba wana sifa kubwa kuliko ulionayo. Unaweza kutoka katika dhiki, unaweza kutoka katika adha, unaweza kutoka katika mateso, unaweza kutoka. Unao usiku mmoja, unao usiku mmoja, unao usiku mmoja. Maombi hayajawahi kushindwa, maombi hayajawahi kushindwa. Waliomba walimuona Bwana, waliomba walimuona Bwana, waliomba walimuona Bwana. Leo utaomba, Bwana ataonekana, Bwana atakusikiliza. Mpendwa, usiwe mnyonge. Mpendwa, usiwe mnyonge. Mpendwa, usiwe mnyonge. Mpendwa, usiwe mnyonge. Wengi wamekosa kazi, wewe utapata. Wengi wamekosa ajira, wewe utapata. Wengi wamekosa ajira, wewe utapata. Wasikuingize katika mtego wao, wasikuingize katika mtego wao, wasikuingize kwenye mtego wao. Wewe utapata, wewe utapata. Najua utapata, najua utapata, najua utapata. Sina shaka, sina wasiwasi. Kwa jina la Yesu tumeomba. Maombi hayajawahi.
Kumtupa mwombaji. Nasema maombi hajawahi kumtupa mwombaji. Ibrahimu alipoomba akajibiwa. Yakobo alipoomba akajibiwa. Nasema maombi hajawahi kumtupa mwombaji. Musa alipoomba akajibiwa. Yesu alipoomba akajibiwa. Elia alipoomba akajibiwa. Caleb alipoomba akajibiwa. Debora alipoomba akajibiwa. Esther alipoomba akajibiwa. Mordekai alipoomba akajibiwa. Nataka niseme unajibiwa. Nataka nitangaze unajibiwa. Nataka umaanishe wiki ya mwisho ya mwisho, wiki ya mwisho ya mwezi wa kwanza. Utamaanisha katika wiki hii, na kuna vitu vitakuachilia, na kuna vitu vitaondoka, kuna vitu vitapotea, na kuna mwanzo mpya unakwenda kutokea. Kuna mwanzo mpya unakwenda kutokea. Kuna mwanzo mpya unakwenda kutokea. Unaweza kuweka mikono yako juu na ukasema, Bwana Yesu, nasema asante kwa sababu ninapita katika dhiki, lakini sasa mwisho nauona. Mwisho wa zile shida naziona. Mwisho ile mateso nauona. Mwisho ile shida nauona. Mwisho umasikini nauona. Mwisho wa ujane nauona. Mwisho wa kuwa pweke upweke nauona. Bwana, kuanzia leo ninatoka kwenye hii dhiki, ninatoka kwenye umasikini, ninatoka kwenye haya magonjwa, ninatoka kwenye hii shida, katika jina la Yesu. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Ora satarabashondo. Unatoka kwa jina la Yesu. Weka mikono juu nikuombee. Mungu, asante kwa kila aliyoko hapa, na asante kwa wale walionisikiliza kupitia Mvua za Baraka. Muone huyu mtu kwa vile alivyo katika dhiki, amezidi sana kuomba, amezidi sana kufanya dua, amezidi sana kufunga, amezidi sana kukesha. E Bwana, ukamsikilize. Jehova, ukamsikilize. Jehova, ukamsikilize. Ona usiku wake, ona wiki yake, ona mwezi wake, ona maombi yake. Kwa vile alivyo katika dhiki ndio huyo analia. Kwa vile alivyo katika dhiki ndio huyo anaomba. Kwa vile alivyo katika dhiki ndio huyo anatoka machozi. Bwana, tazama hayo machozi yakapate majibu kwa jina la Yesu. Tazama hayo maombi yakapate majibu kwa jina la Yesu. Tazama hizo dua zikapate majibu kwa jina la Yesu. Upokee majibu ya maombi yako. Upokee majibu ya dua zako. Upokee majibu ya machozi yako. Upokee majibu ya maombi yako. Pokea kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema nimepokea. Piga kelele, sema nimepokea. Umepokea kwa jina la Yesu. Nasema umepokea. Nina hakika umepokea. Wangapi watamaanisha? Lazima tugeuze chungu kuwa tamu. Nasema lazima tugeuze uchungu kuwa utamu. Lazima tugeuze upweke kuwa ushirika. Lazima tugeuze umasikini kuwa mafanikio. Lazima tugeuze hali ya kukataliwa kuwa kibali, na itakwenda kuwa hivyo kwa jina la Yesu. Mungu awabariki, unaweza kukaa.